Kama njia mojawapo ya kuimarisha huduma za afya, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia kwa ushirikiano na wahisani kutoka taifa la Ujerumani imeongeza mashini 20 zitakazosaidia kufanikisha shughuli za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kijana Wamalwa. Akizungumza wakati wa kukabidhi hospitali hiyo mashini hizo, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amesema kwamba mashini hizo zinagharimu zaidi ya shilingi milioni 100, akisema kwamba zitasaidia pakubwa kuimarisha huduma za matibabu katika hospitali hiyo.
Tumekuwa na challenge ya dialysis machines, ile equipment ambayo inatumiwa kuosha wagonjwa wetu damu, haswa wale ambao wako na challenges na figo. Unajua figo inatumiwa kuosha damu, na hawa wagonjwa wasipooshwa damu wanakufa. Kule KCH kulikuwa na vitanda vinne peke yake ambazo zilikuwa zina serve kaunti mzima, na kupitia kwa ushirikiano wetu na marafiki wetu kutoka kule Ujerumani, kuna wale ambao walikuwa wametembelea kwa ofisi, tukaongea na tukaomba kwamba watutafutie equipment na wakakubali, wametutafutia equipment inaitwa dialysis machines, wametuletea equipment 20. So kutoka kwa nne tumeenda 20. So wale watu wetu ambao wamekuwa wanaumia huko nje, sasa kwa sasa watapata nafasi ya kupata tiba katika hospitali yetu mpya. Pia tukaweza kununua vitanda 10 na viti, alafu kuna ile na water, inaitwa water treatment plant ambayo sehemu hii hakuna nyingine, na ile mixer pia katika pande hii ya Kenya pande hii pia ipo. Hospitali zingine zitakuwa zinakuja kutumia hii mixer yetu. Kwa jumla hizi equipment ambazo tumepata leo zimegharimu karibu pesa shilingi taslimu shilingi milioni 100. Ile ambayo sisi kama kaunti hata hatungeweza, si ndio? Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Timothy na marafiki zake kwa kuitikia mwito wetu na kubali kusaidia kaunti ya Trans Nzoia. Na vile sisi tumepata pia majirani wetu wamepona ama namna gani? Kwa hivyo ningependa tu kuomba maofisa wetu ambao pia wamekuwa trained ya kwamba pia kutakuwa na further training kuhakikisha kwamba najua technology inaenda ikibadilika ikienda kubadilika, so pia tuta train maofisa wetu hapa ili watu wetu tena wasikuje wakae kwa sababu hakuna mashini ya kuosha damu. So nawashukuru wale wengine, na pia kuna wengine kula Amerika pia tumeomba zingine. Na pia hivi karibuni kwa sababu mpango wa SHA pia unaanza, tumeweka mkataba na kampuni zingine ambazo zitakuja kutuletea pia equipment inaitwa placement. Na huko equipment wananchi wanakuja wanapata huduma bila malipo. Kwa hivyo tunawasihi pia mfanye registration ya SHA ili ukikuja hapa unatibiwa, inakuwa ni jukumu la ile insurance authority kulipa. Kwa hivyo sisi tunataka kuhakikisha kwamba wakati tunaanza ku operationalize hospitali vizuri, hatutaki watu wetu tena waanze kwenda kuhangaika katika private hospitals ama kwenda kule Eldoret kwenda kutafuta huduma ya afya. Mimi nilipromise wakati nilikuwa naomba kura ya kwamba masuala ya afya tutaipatia kipaumbele, na hapa sasa mambo tumeanza kufanya hiyo kazi, hatutaki watu wetu wahangaike tena. Kwa hivyo tunashukuru sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia ambaye pia ni mwakilishi wadi ya kwanza Sarah Lubano ameipongeza serikali ya kaunti katika jitihada zake za kuimarisha huduma za matibabu katika kaunti hiyo.
Ninashukuru sana siku ya leo kwa kuweza kupokea hii mashine ambao somebody donated to us. Tangu Mheshimiwa Gavana Natembeya aingie kwa ofisi yake, hii si mashine peke yake ambayo kaunti imepokea. Tulianza tukapokea MRI, tukaendelea tukapokea CT scan, tukaendelea tukapokea oxygen, tukaendelea na tukapokea blood screening, blood grouping pia tulipokea.
Hata cold room iko hapa.
Cold room pia iko hapa. Kwa hivyo saizi ndio tunapokea dialysis machine. Kwa hivyo tangu wakati ule Mheshimiwa George Natembeya amejaribu sana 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 kuequip hospitali yetu hii ya Wamalwa Kijana Teaching and Referral. Na hajasahau human development. Human development pia juzi tukaongea na manurses wetu na bado tunaendelea kuongea. Leo nimewaona wakiwa katika labor office. Nafikiri siku ikiisha suluhu itatoka. Basi suluhu ikitoka hivyo inamaanisha nurses wetu watarudi kazi, na wakisharudi kazi hii mashini itatumika na wao, na ikitumika na wao, niko naambia kila mmoja wetu na kila mtu ambaye ananisikiza, Matibabu inaendelea vizuri sana katika Teaching and Referral Hospital Wamalwa Kijana. Kwa hivyo ukijisikia mgonjwa, kuna wale madaktari ambao wako tayari pale, kuna nurses ambao wako kwa locum wanaendeleza kazi, tukiwa bado tunangojea wale ambao wako kwa strike waweze kurudi, na nina matumaini makubwa kwamba wiki hii wako wanarudi kazini. Kwa hivyo nashukuru Mheshimiwa George Natembeya kwa hii kazi mzuri ambaye alianzisha kufanya na anaendeleza. Asante sana Mheshimiwa George Natembeya.
Awali Gavana George Natembeya alikuwa amelalamikia hatua ya baadhi ya wahudumu wa afya kuwatuma baadhi ya wagonjwa katika kliniki zao ili kupokea vipimo mbalimbali kwa madai ya ukosefu wa mashini hizo katika hospitali ya rufaa ya Kijana Wamalwa, akisema kwamba nia yao ilikuwa ni biashara tu bali sio kuhudumia wagonjwa ipasavyo.
Hii mambo mnasema MRI, CT scan, do you know that we have them? Ziko. Ile machine tuko hapa ya CT scan is the best in Kenya now. Lakini mgonjwa anaenda pale kama anahitaji those services, mtu anamrefer kwa the friend ambaye ako na CT scan kule nje. And we have facilities there. Au madaktari wetu wote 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 wale mnasema wako hapa hapa hapa, they are all government officers. Ni madaktari ambao mimi nalipa. Lakini mtu akiamuka aende kwa hospitali, anaenda kwa kliniki yake huko. So health is a calling. Not just health. Public service is a calling. Mimi, that's how I was taught. You enter the space of public service, it's no longer about you. It's about other people. Lakini ukienda kule na mind ya biashara, wewe ni mchuruzi. Utaua watu. Because mimi wanauza madaktari, wewe uko na clinic. That same time atakana kuwa hospitali hapa. Unaanza kuoperate mama hapa, theater mama anajifungua, alafu naambiwa your client yule anakulipanga milioni 1 pia bibi yake amefika na anataka kujifungua. What do you do? So unawacha huyu alafu nakimbia huko. And wewe ndio utakuwa mtu ya kwanza kusema kwamba watu wanakufia katika public hospitals. It's a shame kama kuna daktari yote kusema mbele ya watu aseme watu wanakufia kwa public hospital and you are employed to save lives in that hospital.
Kuhusu mgomo wa wauguzi ambao unaendelea kwa sasa, Gavana Natembeya amekiri kughadhabishwa na hatua ya wahudumu hao wa afya ya kushiriki mgomo kila mara licha ya serikali yake kujitahidi ili kuimarisha sekta hiyo.
Kuna department ambayo inanipatia challenge as governor of Trans Nzoia is the Department of Health. Health operates on the principle of resistance. Everything you do must be resisted first. Hata I'm sure hawa watu yangu ya afya nikisema naongeza mshahara, the first reaction will be to refuse. Hiyo ndio the principle. Mimi nilipata hospitali imejengwa hapa, imetumia 1.6 billion shillings. Nikasema hii kitu ni abandon ama niimalize watu wetu wapate service. Tukasema wacha tupambane tuimalize, tuondoe huduma kule juu, watu wakuje kwa hiyo hospitali. Watu wanakataa kutoka ile hospitali ambayo imekuwa condemned, kitu ambayo ilijengwa na mkoloni. Vitanda imeshikiliwa na mawe, the roof is peeling off. Watu wamekuwa congested ndani ya hospitali, lakini kutoa tu watu kutoka kwa ile hospitali wakuje pande hii, watu wanakataa kwa sababu wako na makemist hapo, wako na makliniki hapo, wako na kila kitu hapo. Sasa hawataki kumove. Na si mimi, I did not run on the platform ya maintenance of status quo. I ran on the platform of change. Sio kumaintain vitu vile ziko. And I've studied the principles of change. I know people resist change, but change is good. If you resist change for far too much, change can very, very easily change you in very bad ways. Hiyo change yenyewe itakuvuruga kabisa. Sasa mtu ataniambia waenda hapa Wamalwa Kijana, anasema ati Wamalwa Kijana kuna baridi huko. Sasa really? Saa hizi nurses wetu wengine wako on strike. Mara nyingi watu waenda kwa strike kwa sababu ya mishahara. But ukiwauliza salaries, is it part of the issues you are raising? They will not tell you. Because I have endeavored, even when the national government has not given us money, mimi nimehakikisha kwamba hata kwanza kama kwenda kukopa pesa kwa bank, nitakopa pesa ili watu wetu walipe. Trans Nzoia is one of those very few counties in this republic ambayo staff wao wanalipwa mshahara on time. Nurses wako kwa strike, lakini wanaitia mambo ati wanataka nurses wengine waajiriwe.
I don't know how that's a labor issue. Wanasema mambo ya promotion, wanaongea mambo ya CBA, mambo ya insurance. All these things have been in government for 2 years. Hata wale ambao niliajiri nikikuja lazima mfanye miaka 3 ndio kuwe promoted. So why wasn't that an issue before I came into government? And you have told them, wepeleka intent kwa County Public Service Board, they are supposed to be promoted anytime. Mtu anakataa. Tumeweka hata advert ya kuajiri nurses, hutaki kwenda kazini. So really, if this is not politics, then what is?
Vilevile amekiri kujitahidi kwa serikali yake kuwekeza pakubwa katika sekta ya afya ili kuimarisha huduma kwa wagonjwa.
We are going to place equipment in our facilities. Tumesign hiyo mkataba. The very best. Sisi hatutaki watu wetu tena waende kule Eldoret kwa sababu wamekuwa wagonjwa. I think in another one month or so, every facility in this county itakuwa na adequate equipment, kuanzia na hii yetu ya Wamalwa Kijana, ile ingine inaitwa St. Teresa, ile Mother and Child. Mambo ya Tom Mboya sisi tumekataa. Tutaita St. Teresa itakuwa nini? Alafu kule Matunda pia tumeexpand hiyo facility, Kwanza tumeexpand facility, Kachibora tumeexpand, Saboti tumeexpand, Endebess tunajenga hospitali mpya 350 million shillings. Hii yote is going to require staff. So for me is health, health, health. Ile mambo ingine yote yatakuja kufuata baadaye because I have to have a healthy nation.
George Etyang, Runinga ya Imani, kaunti ya Trans Nzoia.